Yes, bana, once again, ladies and gentlemen, I'm back again on the air. Jina langu naitwa PresenterDax. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia una turn on notification ili tuwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapopandishwa kwenye akaunti yetu hii ya YouTube.
Ebana, it's a beautiful day, beautiful time, beautiful moment. Tunakutana tena on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Ebana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni bosi lakini pia mkurugenzi wa Wasafi Classic Baby, lakini pia Wasafi Media na makampuni kadha wa kadha ikiwemo Wasafi Bet. Yaani mkawa kula kusubiria project mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na star wa amapiano kutokea kule nchini South Africa. Hapa namzungumzia msanii ambaye anaitwa Young Stunna. Bana, kama utakumbuka ni takriban kama wiki moja iliyopita Diamond Platnumz alidrop kule Dubai, ambapo Diamond alifanya moja ya show kwenye club kubwa sana kule Dubai. Lakini pia Diamond akiwa pale Dubai alikutana na msanii Young Stunna kutokea pale nchini South Africa. Then wakawa wamedondoka studio kwenda kuandaa project mpya ambayo huenda ikatoka kwa mwaka huu wa 2024. Na kama unavyoona right now katika hii video clip, hii ni video ambayo inamuonesha msanii Diamond Platnumz akiwa na msanii Young Stunna kama unavyoona hapa wako pamoja, lakini pia chunguza kwa makini hapo utamuona mtu mzima Ommy Dimpoz, yawezekana naye pia alikuwa pale Dubai pindi ambapo Diamond Platnumz alikuwa ameenda kufanya show yake hiyo kwenye moja ya club kubwa ambayo imekuwa ikikusanya A-list artist wakubwa duniani. Na Diamond anakuwa msanii wa kwanza kutokea nchini Tanzania kwenda kufanya show kwenye hiyo club pale Dubai. So Diamond alikuwa na Young Stunna akiwa na mtu mzima Ommy Dimpoz, na walizama studio kwenda kuandaa project mpya. Na hapa walikuwa wakisikiliza ngoma ya Commando. Hii ni ngoma ambayo Jinako amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz, miongoni mwa ngoma kubwa ambayo imefanya vizuri kwa mwaka jana mpaka mwaka huu wa 2024. Lakini pia kama mtakumbuka, Diamond Platnumz kwa mwaka huu ameachia project tatu. By the way, kuna moja ambayo not tatu, ameachia project zipo mbili I think. Project ya kwanza ni Diamond Platnumz ameachia Komasava, moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Lakini pia project ya pili ni Zuchu akiwa amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa tukizungumzia Komasava ya kwake Diamond Platnumz, hii ni ngoma ambayo muda huu imefanya makubwa sana kwa muda mchache barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. This time ukipita katika mitandao ya kijamii especially kule TikTok, Instagram, utakutana na challenge nyingi sana za dancer kutoka maeneo mbalimbali duniani kufanya challenge ya ngoma ya Komasava ya kwake Diamond Platnumz akiwa amewashirikisha wakali kutokea nchini South Africa. Ukizingatia this time miongoni mwa muziki ambao this time una nguvu sana ni muziki wa amapiano na hizo ndio ngoma ambazo this time zime take over kwa sasa hapa barani Afrika. Na Diamond Platnumz siku ya juzi kupitia Insta story yake aliandika moja ya ujumbe ambao alikuwa akiweka wazi ya kwamba this time ameshazifahamu njia ambazo wa Nigeria walikuwa wakipita nazo ili kupeleka muziki wao nje ya mipaka ya Afrika. So this time ni mwendo wa kuwapelekea moto tu, na kiuhalisia Diamond Platnumz kwa mwaka huu ameachia ngoma kubwa ambayo huwezi kucompare na A-list artist wakubwa kutoka barani Afrika kama Burna Boy, Davido, Wizkid. Wana ngoma kubwa ambayo imefanya makubwa kama hii Komasava kwake Diamond Platnumz. So tukae mkao kula kusubiria project mpya ya Diamond Platnumz featuring Young Stunna. So soon huenda ikatoka official. Una maoni gani kuhusu ujio wa collab hii? Dondosha maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section uniambie. As I told before, mimi naitwa PresenterDax. Usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina moja tu, yani PresenterDax.